Wakazi wa mtaa wa Mwariki karibu na ziwa Nakuru wamemlaumu waziri wa masuala ya madini na masuala ya bahari Salim Mvurya kwa kutoa onyo la ulaji wa samaki wanaovuliwa kutoka ziwa Nakuru, akisema hawafai kwa matumizi ya binadamu. Wakazi hao wakisema hayo ni matamshi ya kulemaza biashara zao. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
The fish in Lake Nakuru is not fit for human consumption.
Siku chache baada ya waziri wa madini na masuala ya bahari Salim Mvurya kuonya dhidi ya ulaji wa samaki wanaovuliwa kutoka ziwa Nakuru, wakazi na wavuvi wametofautiana na uchunguzi huo.
Nafikiri mnatuona tuko na afya. Kwanza mimi nilikula samaki ya kwanza kwa hii shamba hapa, na hata leo sioni kama hii mwili yangu iko na mashimo ndani ya vitu wanasema. I'm very healthy.
Wakizungumza nasi, wakazi hao wamesema walipeleka samaki wa ziwa hilo kwenye maabara ya serikali na kubainisha kuwa ni salama kwa matumizi ya binadamu.
What we did, tulichukua hizo samaki tukaipeleka kwa maabara sisi wenyewe at our own cost na at a different time. Samaki tuliambiwa ni nzuri. It is good for human consumption.
Kulingana nao, taarifa ya Waziri Mvurya ni ya kukandamiza wakazi ambao wanategemea samaki hao kujikimu kimaisha.
Sisi tumezikula kwa hiyo miaka yote, na hata kama zinaweza kuwa na hizo viini wanasema hakuna mtu hajakula hiyo samaki Kenya. So ni siasa, tunaweza sema sisi tuendelee kuvua, sababu tusipovua hapa ndipo tunapata pesa.
More than 5,000 women and fishmongers are dealing with this fish daily. So if you want to say that fish in Lake Nakuru are poisonous, it means you want to displace all these women who rely on the fish for their livelihood.
Wakazi na wachuuzi hao wametaka uchunguzi wa pamoja ufanyike haraka iwezekanavyo, waendelee na biashara zao.
Kama hawata hata watu, tutakatazwa kabisa kuvua, then tuonyeshwe pahali tutaenda ili watoto wetu waweze kukula.
Ndani kwa ile lake ndani kuna wengine wanafanya biashara zao kule ndani na wanazifanya na njia ambayo ni ya nguvu zaidi. Wao kwani wanazipeleka wapi?
Chichi Josephine, TV47.